Mshindi wa pili kombe la shirikisho Afrika. Tuambie ilikuwa ni moment aina gani, pressure mashabiki ambao mmekutana nao kule pia.
Kwa kweli ilikuwa ni moment nzuri kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumejiandaa, lakini haikuwa inatosha kuweza kuhakikisha sisi tunarudi na kombe, kwa sababu lengo ambalo tulienda nalo Algiers ni kuhakikisha kwamba tunaweza kurudi na kombe, lakini haikuweza kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumeipata, kwa milestone ambayo tumeweza kufika. Tunajiandaa zaidi kuona jinsi gani ambavyo tutafanya vizuri kwenye michuano ya Afrika kwa msimu unaokuja.
Pressure ilikuwaje kabla ya mchezo mafataki, lakini mmeingia ndani ya uwanja, namna ambavyo mchezo ulikuwa unasimama pia?
Sisi tulikuwa tumejiandaa na kila hali ambayo itaweza kujitokeza kwa sababu tuna experience na jinsi ambavyo North Africa huwa wanakuwa kwenye michezo yao ya nyumbani na hasa michezo ile ambayo ina prize. Kwa hiyo kwetu haikuwa vigumu sana kwa sababu ukiangalia hata rabsha ambazo zilikuwa zinajitokeza uwanjani haukuona kama wachezaji wetu walikuwa wanatoka mchezoni, bado tuliendelea kuwa focused na kuendelea kupush kutaka kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo yangetuwezesha kubeba kombe. Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tumejiandaa na kila hali ambayo ingeweza kujitokeza na tunamshukuru Mungu iliweza wachezaji wetu waliweza kuwa katika hali ya kuweza kuwa focused na mwisho wa siku tukamaliza mchezo salama bila tatizo lolote, lakini haikutosha kuweza kuhakikisha kwamba tunarudi na kombe.
Walter, wewe ni kati ya watu ambao wanakaa na wachezaji, wanaishi na wachezaji. Kabla ya mchezo, tuelezee moment ile ya wachezaji pia wanapoingia uwanjani, stori zao kidogo tu, kwa sababu ni mchezo mkubwa sana kusema kweli.
Yeah, ulikuwa ni mchezo ambao unaamua hatma ya nani anakuwa bingwa, lakini kuandika historia kwenye maisha ya klabu yetu, lakini pia nchi yetu na wachezaji wenyewe individually. Kwa hiyo kabla ya kuelekea kwenye mchezo, wakati tuko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kabla ya mchezo kuanza, kila mtu alikuwa anamhamasisha mwenzie kuona jinsi ambavyo kila mtu anaweza akatoa kila alichonacho kuhakikisha kwamba tunaweza kuandika historia. Kwa hiyo we are very proud na group ya wachezaji ambao tumekuwa nao, wameweza kutoa kila ambacho walitakiwa kukitoa kwenye michuano hii na hapa tulikofika, kwa kweli wamemwaga jasho, wanahitaji pongezi na tunajiandaa sasa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya next season.
Umejisikiaje kama meneja kuwa na vijana ambao wamepambana mpaka hatua ya mwisho ukishuhudia, lakini pia mara baada ya mchezo wengine walilia, lakini pia faraja yao mara baada ya kuvaa medali, wengi wao wakiwa mara ya kwanza?
Yeah, mi niko very proud na group la wachezaji ambao tuko nalo kwa jinsi ambavyo wameweza kujitoa mpaka dakika ya mwisho. Inauma kuona hatukuweza kuvaa medali za dhahabu ingawa tumevaa medali za fedha. Kwa hiyo I'm very proud na naamini kwa group hili kama tukiendelea kuliboresha tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao, kwa sababu kitu ambacho kimeonekana this season naamini tutaendelea kujenga kuanzia hapa, na kama tumefika finali this season, why not kuweza kuchukua kombe, whether itakuwa la Champions League au Confederation I mean kwa next season.
Neno lolote kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa neno Young Africans.
Hatua za makundi mpaka hapa tulikofika imekuwa na chachu kubwa sana ya kuweza kutufikisha hapa tulipo. Hamasa yake ya kutoa usafiri wa ndege kwenda Algeria imeweza kuturahisishia vitu vingi sana ambavyo vingeweza kutufanya labda tusingeweza kupata matokeo ambayo tumeyapata. Kwa hiyo shukrani za dhati zimuendee na tunamwombea Mungu aendelee kumweka kwa sababu tunaamini kwa hichi alichokifanya kwa kipindi kifupi, what if akiwa kwenye madaraka kwa muda mrefu, kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vitakuja. Kwa hiyo pongezi kwake na tunamshukuru kwa kila ambalo amelifanya kwetu.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tulikuwa tuna imani na tunaamini kama tunaweza tukafanya kikubwa zaidi, lakini tunashukuru Mungu chenye tumepata. Tunaenda kujiandaa kwa mechi zingine zijazo na tujipange pia kwa mashindano ya Afrika ya mwaka kesho, tuangalie kama tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Bila shaka mchezo wa second leg hapo jana ulikuwa ni mchezo ambao pengine ulikuwa mgumu kuwahi kutokea kwa Young Africans, unaweza kukiri hili?
Ni kweli ulikuwa ni kwenye mchezo mgumu, nikidhani mbele ya uwanja wenye umejaa mashabiki wa timu pinzani na pia unajua timu za North Africa wana michezo mingi ya nje ya uwanja ya kutisha opponent, lakini hayo yote tumekabiliana nayo, tukaingia kwenye mchezo vizuri, tukafunga goli dakika za mwanzo. Unfortunately hatukuweza kufunga goli la pili lenye tulikuwa tunatamani kupata juu tupate hilo kombe, lakini Naamini kama tumecheza mchezo mzuri. Maybe tungekuwa na mchezo mzuri wenye tumekuwa jana kwenye mechi ya kwanza ya Dar es Salaam. Tunaamini kama maybe tungebeba kikombe, lakini all in all ni experience yenye tumepata sisi wote na itatusaidia kwa yaliyo mbele.
Ilikuwaje rahisi kwa upande wenu kuishusha pressure ya wachezaji? Tulishuhudia siku moja kabla ya mchezo mafataki kwenye hoteli ambayo mlifikia.
Nikidhani hiyo ni tunajua sisi wote kama timu za North Africa wana michezo ya nje ya uwanja ya kutisha opponent hata uwanjani. Nikidhani kila wakati tulikuwa kwenye momentum nzuri ya kufunga goli la pili. Palikuwa kitu chenye kinapita kinatokea juu mchezo usimame, bora ni mafataki yenye anatupiwa uwanja, wala watoto wanatupa mpira uwanjani. Hiyo yote unakuta inaua ule moment yenye tunayo nguvu ya kufunga ile goli la pili. Lakini nikidhani watu wenye wanahusika na mpira wameona chenye kimetokea. Nikidhani watakamata vikwazo juu vitu kama hivyo visitokee tena.
Kochi, sasa ligi mmemaliza na mmechukua, bado zimesalia mechi mbili, lakini pia mna fainali. Nadhani macho yenu na masikio sasa hivi ni moja kwa moja kwenye fainali. Labda tutarajie kuona wachezaji ambao mara nyingi hatukuwaona kwenye michezo miwili ya ligi iliyobakia.
Nikidhani tunaweza kucheza mechi za ligi mbili zenye zinabakia, lakini kama Young Africans tunaenda kila mechi tunapashwa kufunga. Kila mechi tunaingia uwanjani na dhamira ya kufunga, na kila mchezaji mwenye anaingia uwanjani anajua kama nembo ya Yanga anapashwa kufanya nguvu zote, lakini na pia kuna jicho la pili lenye tunaangalia kwenye mechi ya fainali ya tarehe 12 na Azam. Juu tunataka na pia na lile kombe la Azam tulibebe juu ni kombe lina thamani kubwa kwetu, na tunaamini kama tutafanya nguvu zote zinawezekana kwa kusema tulibebe. Asante sana.
Mashabiki wametambua mlichokifanya, wamekuja kuwapokea. Waambie lolote watu hawa ambao usiku wa leo wako hapa.
Nikidhani kitu kikubwa ni kuwashukuru. Naona kama hivi ni saa 5, saa 6 inakosa. Watu wanatoka manyumbani wanakuja kutupokea. Hii inatuonesha faraja na mapenzi yenye wanayo na sisi. Njoo maana kesho tutaamukia kwenye safari ya kwenda Mbeya, na tunawahakikishia kama tutafanya kila nguvu inawezekana kwa kusema haya mapenzi tuyarudishe kwa kufanya nguvu zote la kuchukua kombe la FA.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hatua za makundi mpaka hapa tulikofika imekuwa na chachu kubwa sana ya kuweza kutufikisha hapa tulipo. Hamasa yake ya kutoa usafiri wa ndege kwenda Algeria imeweza kuturahisishia vitu vingi sana ambavyo vingeweza kutufanya labda tusingeweza kupata matokeo ambayo tumeyapata. Kwa hiyo shukrani za dhati zimuendee na tunamwombea Mungu aendelee kumweka kwa sababu tunaamini kwa hichi alichokifanya kwa kipindi kifupi, what if akiwa kwenye madaraka kwa muda mrefu, kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vitakuja. Kwa hiyo pongezi kwake na tunamshukuru kwa kila ambalo amelifanya kwetu.
Shukrani sana.
Shukrani.
Shukrani sana.